It's another day, it's another time. Karibu sana kwenye listi za mastaa, kama ilivyo ada, kila siku tunakuletea listi kali ambayo imeenda bana, hii imeenda. So leo nimekuletea mabinti wa kike wa mastaa ambao kimsingi wanasumbua kinoma noma, iwe ni mtandaoni, iwe streets, iwe wapi, basi ujue wananogesha kinoma noma. Yani kimsingi inawezekana wanaume bwana hapa ni kama hawaelewi hivi, si ndio? Eh? So kama ilivyo kawaida tunaanzia chini tunapanda juu, and kwenye namba 5 bwana yupo huyu mwanadada wa kuitwa Zuchu. Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa, of course, Khadija Umar Kopa, yes, the queen of Taarab Tanzania nzima, hilo wanalielewa vizuri kabisa. So bwana Zuchu hajakaa kinyonge kabisa, yani ni moja kati ya wanadada ambao kimsingi ni msumbufu sana kwa wanaume, yani wanaume wengi wanamuelewa sana Zuchu, lakini ndo hivyo, tunachofahamu ni kwamba Diamond yuko pale ametulia, ingawa yes, ameweka kupitia Insta story yake kwamba bana sasa hivi mimi niko single na vitu kama hivyo, lakini tunaamini hii ni kiki bana, kwa sababu Diamond alikuwa na istukizi juzi kati. Tuachane na hayo, lakini kama unavyoona Zuchu katika siku chache zilizopita Diamond aliposti namba akasema bwana kuna mtu anamsumbua sana Zuchu. Kwa hiyo hili lilikuwa angalizo, lakini unahisi huyu ndo alikuwa mshikaji pekee ambaye anamsumbua Zuchu? Si kweli bwana. So Zuchu yuko hapo kwenye namba 5, moja kati ya mtoto wa mastaa ambaye bwana anasumbua kinoma noma na wanaume wanamuelewa sana sana sana. Yani iko hivyo siku zote na ndivyo ambavyo itaendelea kuwepo kwa sababu Zuchu ni mrembo na of course yuko vizuri sana kwenye industry. Sasa hizi ni picha ambazo utazikuta kwenye page ya Instagram ya Zuchu, kama unavyomuona, of course mashallah, amebarikiwa kile chema, vitu vyote vizuri vipo. So huyu yupo kwenye namba 5 kama hivyo, and of course tunaendelea kupanda. So kwenye namba 4 tunakutana na Malkia Karen. Yes, mtoto wa Captain Sidio, ambaye anafanya kazi pale Clouds TV. Sasa Malkia Karen ni mmoja kati ya wanadada warembo. Yaani kama hii picha unaiona vizuri, sidhani kama nahitaji kutumia nguvu nyingi sana kukuelekeza kwamba Karen ni mmoja kati ya wanadada ambao wanapendeza sana, and of course ni mmoja kati ya wanawake ambao amejikita kwenye kujipambania kutafuta pesa yake mwenyewe, na ndio hivyo yeye ana juisi zinaitwa Malkia Karen, lakini pia na mishikaki kama unavyoiona hapo. Yes, of course. So Karen ni mfanyabiashara anayejipambania, ni moja kati ya wanawake wachache sana TZ ambao ameona bana hali ya baba mimi isinisumbue au hali ya nani isinisumbue, ila ajipambanie mwenyewe. So ukiangalia kwenye comments utagundua kwamba sio kwamba kuwa mtoto wa Captain ndio kwamba tusikutongoze dada, hiyo hapana. Na labda kuwa mtoto wa Captain sio kwamba sisi ndio tuishie hapa, sio bwana. Watu wengi sana kwenye comments tu wana mcheki Karen, wanamwambia Karen mimi nakuelewa na vitu kama hivyo, lakini pia utaona kwenye comments watu wanalalamika, nimekuja DM hujanijibu na vitu kama hivyo. Bwana, kuwafuata watu ambao tayari ni watoto wa mastaa, hakikisha kwanza account yako iko verified, maana hicho ndo kitu ambacho kinaangaliwa kwanza, sio kwa ubaya. So huyo ni Malkia Karen, yuko pale kwenye namba 4. So tuendelee kupanda na listi yetu kali kabisa ya mastaa, watoto wa mastaa wa kike ambao kimsingi wanasumbua kinoma noma, ambapo hapa nimekuletea mabinti zake Master J. Yes, sasa hapa tuna watoto wawili, Naki na Neema. So tukianza na Naki, of course, Naki hayuko TZ by the way, watoto almost wote wa Master J hawapo TZ except huyu mdogo wa saizi of course. So Naki ni moja kati ya watoto wa Master ambaye of course ni mtoto wa Master J ambaye ni mrembo sana na ni moja kati ya watu ambao of course kwenye comments utaona bwana, utaona kabisa watu wanaenda pale. Naki ni sawa, anajua Kiswahili.
Lakini inawezekana asikijue kwa wingi kama ambavyo of course alivyokuwa anaishi TZ. Wameishi sana huko nakwambia. Chukua hii. Sasa Naki utaona kwenye comments pia moja kati ya wanadada ambaye anasumbuliwa sana, lakini pia watu wanaendelea kulalamika, mimi namfuata DM na vitu kama hivyo. Ingawa Naki hajaonyesha dalili zote za dharau na vitu kama hivyo, comments za hivyo huwa anazipita, hazijibu wala kuzifanyia chochote, kwa sababu kuna majibu ya aina mbili, unaweza kujibiwa vizuri au ukajibiwa vibaya, na hiyo inaweza ikaja kuwa trending story na page nyingi za udaku Tanzania utaweza kujikuta kutokana na kumjibu vibaya. So kama unavyomuona hapo ni mrembo haswa haswa. Of course Master J kabisa huyu hapa. Yes. Wamfanana sana na ni sifa kubwa ya Master J, yani anatoa kopi yake mwenyewe kabisa. So hizi zote ni picha za Naki akiwa huko, yuko nje ya nchi, lakini anapenda picha bwana, anapenda picha kinoma noma. So huyo alikuwa namba 3. Tukienda kwa namba 2, ambapo hapa tunakutana na Nuru K ambaye naye pia ni mtoto wa Master J, ingawa ameolewa. Huyo hapo kaolewa tayari kabisa. So she is taken and sealed. Mtoto anajua Kiingereza, ukisoma caption zake kwa mfano hii, kwanza muangalie huyo bwana harusi. Anyways, caption anasema, I know God knows and loves me because he gave me 1 month down, forever to go. Yani hii harusi huyu bwana wataendelea forever to go. Hizi nywele za bwana harusi ni kama sisi huku tunazitengeneza, lakini kwake ni kama ndo yuko nazo hivyo. Anyways, huyu ni Nuru K, mtoto wa Master J. Still naendelea kuonyesha picha zake mbalimbali. Of course nahisi hapa ni Tanzania hapa, I think. Yes, nahisi hivyo. As you can see ni mrembo sana sana. Yes, sasa hapa ndo ile sana itaeleweka. Of course, wanaume lazima waelewe. Yani namba lazima ikae vizuri na wajue kwamba bana hapa iko hivi. So huyu ni Nuru, yes, mtoto wa Master J, of course kufanikiwa kufikisha miaka 23. I think ilikuwa mwaka juzi. So kama sasa hivi atakuwa na 24 hivi. Okay, so hizi zote ni picha za Nuru kwenye matukio mbalimbali, but you can see nini kinasababisha wanaume wamsumbue. So because she is beautiful, ingawa nakwambia kwamba ashaolewa huyu, she's taken. Ila sio kwamba ukiolewa, wenyewe wanasema ukiolewa sio kwamba sisi ndo tusije kukusalimia. Ndio haya sasa. So there you have it. Twende kwa namba 2 kisha tupande kwa namba 1. Of course, namba 2 tunakutana na Sonia Mona Lisa. Majo Mona Lisa. Yes, ni mtoto wa Mona Lisa kutoka TZ, bonge moja la mwanamke ambaye pia anapambana. Of course, juzi kati alianzisha tuzo za WISAC na of course ilikuwa za wanawake ambao wanaweka nguvu zao sehemu tofauti tofauti, iwe entertainment, iwe ni kwenye sports na vitu kama hivyo. Na Sonia of course alitoka Netherlands, hasomi TZ pia. Akaja kusababisha hapo kuhakikisha kwamba tuzo zinaenda vizuri, na of course she was a part of the team ambayo iliandaa. So Sonia kama unavyomwona ni mrembo haswa, anajua kuvaa na huyu hana uswahili kabisa. Sio kwamba wengine wana uswahili, lakini kama hivyo yani 90% kama umeangalia kutoka juu hawa wamesoma nje ya nchi yani, lakini unamwona Sonia ako na swaga za tofauti sana hapo, huyo hapo. Of course kama unavyomwona hapo, she is very beautiful. Yani ngoja nimlete karibu yako zaidi kama unavyomwona hapo. So huyo ni Sonia mtoto wa Mona Lisa. Yani actually kizuri pia kuhusu Sonia, she is a black beauty. Yani hana shida ya kuanza kufanya sijui marekebisho ya ngozi, mara nitoe hii chunusi. She's just the way unavyomwona hapa ndivyo ambavyo yupo. So ukiangalia hii picha unagundua bana we, akafanana sana na mama yake sana. Yani hapa wewe unaweza kama huwafahamu unaweza kusema he, hawa ni mapacha kwa sababu ukiangalia makeup wako wanafanana. Makeup ni sawa. It seems walifanya makeup kwa mtu mmoja. Of course nywele, wote wana nywele nyingi sana. So Sonia pia Anaingia kwenye hii list kwa sababu of course sio kwamba watu hawamuoni, sio kwamba wanaume hawamuoni, ila ni vile tu mamake ameweza kumuepusha na wanaume wa TZ. Hilo ni jambo jema sana. So tukamilishe list yetu na anayekamata namba 1, of course Paula bwana, we ni mrembo sana. Of course ana kipini kwa tumbo, but anyways, Paula ni mtoto wa Kajala kama unavyomuona hapo. Thank you for simplifying the work. Lakini moja kati ya watoto wa mastaa ambao wanasumbua pia wanaume, yani ni mrembo kiasi kwamba ni usumbufu sasa. So right now yuko na Marioo Toto Badi kama unavyomuona. Hey, okay, hii picha imekuja ghafla sana, but anyways, sio kwa ubaya. So kama nilivyokuwa nakwambia kwamba yuko na Marioo na ni moja kati ya wanadada warembo sana kama unavyomuona. Paula anapenda sana photoshoots. Ndivyo alivyo, lakini uzuri wake ndio unaweza unajua uzuri ndio unakufanya ujue kama unapenda picha au haupendi. So huyo ni Paula. Of course hapo ipo na mamake most of the occasions, na best friend wa Paula ni Kajala. So hii ni picha ya pamoja, walikuwa wamependeza sana, best best kama unavyoona caption hapo. So walikuwa wanaenda kwenye event fulani. So Paula anakamata namba moja, moja kati ya watoto ambaye ni msumbufu, yani anasumbua kwa sababu okay sawa yuko na Marioo, lakini sidhani kama watu wameacha kwenda DM, sidhani kama watu wameacha kumsongazonga kwenye comments na vitu kama hivyo. So get used to this na ujue kwamba Paula ndiye aliyokamata namba 1 kwa watoto wa mastaa ambaye ameongoza kwa uzuri na pia moja kati ya wanadada wanaosumbua sana wanaume. Yani hapa moja haikai mbili haisimami, basi ujue kwa Paula ndio imefika hivyo. Na sasa hivi tunaamini kwamba ni Mama Kija, si ndio? Anyways, list yangu ya leo ndio hiyo, watoto wa mastaa ambao bwana kimsingi ni warembo sana kiasi cha kuwa wasumbufu mitandaoni, wanaume wanajaa DM kinoma noma. Kesho nayo ni siku, hala 5.